Kuna tendency ya sisi mabinti au wadada kwa namna moja au nyingine kutamani sana kuolewa na wanaume ambao ni matajiri.
Ah, ndo tabia yenu hiyo. Ehe, nipe story.
Umeona?
Eh.
Yaani hii ni tendency ambao kusema ukweli mimi siwezi kukataa. Binafsi I have friends ambao ukiwauliza like which is which, to get married to a rich man au to get married to a poor boy lakini uwe na amani ya moyo.
Mm.
Sema you know what, money is money. Unaelewa?
Okay.
Ehe, kwa hiyo tendency imekuwepo. Sasa binti mmoja nchini Nigeria anajulikana maarufu kama that Melanin Lady amegoma kuolewa na mchumba wake ambaye ni tajiri. Umeelewa? Miezi 3 kabla ya ndoa yao, unanipata?
Mm.
Na ameweka wazi manyanyaso ambayo anayapata kutoka kwa mume huyo, kwa mwanaume huyo, unaelewa? Na yeye anasema kwamba ameamua kuchagua furaha kuliko pesa na pesa si kila kitu kwake.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Na namnukuu anasema, marafiki zangu walinilaumu maamuzi yangu ya kuachana na mwanaume tajiri badala ya kuvumilia. Alisema kupitia video aliyoituma kwenye TikTok. Mwanaume huyu aliniaibisha kwa kuwa nilifanya maamuzi magumu na mema kwa ajili ya maisha yangu, na alitumia mali kama sehemu ya manyanyaso.
Okay. Kwa kumbe huyu dada alikuwa ananyanyaswa.
Unaelewa? Alikuwa ananyanyaswa kwenye hayo mahusiano kwa sababu tu mwanaume ana pesa na ni tajiri na nini. Sasa si unajua kuna wale mashosti ambao wewe nenda tu kavumilie pesa, kavumilie.
Mm.
Umeelewa? Hivyo.
Kwa maana ya kimsingi, sio ya ziada, maana ya kimsingi, pesa haiwezi ikawa kila kitu, lakini maandiko yanasema pesa ni jawabu la mambo yote.
Absolutely. Kwa hiyo unataka kusema nini mjomba?
Ngoja sasa nataka nielezee, sababu kuna watu hapa watazamaji wa Roc TV wananiangalia, nikiongea hivyo wataenda kwenye Biblia, watataka kunitwanga mstari, wajua kama naongea hivi najua. Nasema pesa ni jawabu la mambo yote, lakini pesa sio kila kitu.
Sawa sawa.
Unaona? Huwezi kukubali, unajua uhai ni una thamani sana kuliko kitu chochote kile. Huwezi kukubali kwenda kupigwa makofi mateke just because kuna hela mahali. Ile hela inakusaidia nini? Kwa sababu wakati mwingine pesa hata kutibu magonjwa imefeli. Kuna watu wanakufa. Kwa hiyo kuwa na mentality ya kusema wewe vumilia tu kwa mwanamke ana hela, hiyo ni mentality ya kimaskini. Naomba nikueleze. Hayo ni mawazo ya kimaskini, kwa sababu hata mwanamke, yani kumshauri mwenzio kaa vumilia, ni kwamba unakuwa na uhakika kwamba unajua inakuwa unamwambia kwamba wewe huwezi lolote, wewe ni masikini, kwa hiyo kaa hapo hapo.
Vumilia tu shoga yangu.
Sasa nikuulize swali, ni kweli mwanamke aweza akatafuta hela na akawa nazo za kwake?
Inawezekana kutafuta hela. Wewe uje kukutana na mtu anakwambia, "He, rafiki yangu unamdate nani?" Labda mimi namdate mtu fulani. We, ana hela. Yaani cha kwanza kumuuliza.
Nakwambia tu anamdate.
Labda au si unajua kuna zile tu like this is my boyfriend, ana hela. Unajua hivyo.
Sasa
Kwa hiyo yani hii ndo kasumba ya wadada wengi, especially wadada wa mjini. Either mkatae au mkubali. Na hata wazazi wengi siku hizi, unaelewa, unapompeleka labda mchumba nyumbani au nini, kitu cha kwanza ana hela. Ndicho wallahi na kwa pia ndicho kinacho, yani ndo mimi sijapeleka mchumba.
Kweli? Ko ulivyompeleka mchumba huko, hujapeleka?
Mimi sijapeleka mchumba lakini
Nilitaka nimpigie madativa hapa nimuulize. Mimi nafikiri mtazamaji wa Roc TV, hakuna mtu ambaye anaweza akachagua kifo kwa sababu ya pesa. Hayupo. Na ukiona unamshauri mwenzio kwamba vumilia hapo kuna pesa, ni kwamba umemwambia wewe ni maskini, huwezi lolote, kwa kaa hapo hapo. Hakuna mtu ambaye hawezi kutafuta pesa yake, lakini kuna vijana wengi sana ambao hawana pesa sasa hivi, lakini wana maono baada ya muda mfupi, na ndio ambao anaweza kuishi na wewe. Kaa na yule mtu, muulize Mungu pia akikupa mtu sahihi, you are good to go.
Mimi nahisi ni vizuri ku grow up na mtu.
Sio kwamba kila mtu mwenye pesa, lakini tuiweke pia vizuri, sio kila mtu mwenye pesa huwa ana tabia kama za huyo bwana. Hapana, kuna watu ambao Mungu amebariki fedha. Ili tuliweke sawa, kwa sababu unaweza kukuta mimi nina pesa nyingi hapa Dativa, ukaanza kwa tumejiuzia kesi. Kuna watu wana pesa nyingi lakini bado ni watu kabisa wa Mungu, na wanaweza wakakaa na mtu, hawezi wakakunyanyasa kwa sababu ukiona unanyanyaswa na mtu kwa sababu hela alizonazo, huyo sio mtu wako. Unafanya nini hapo? Utajifia bure.
Sasa mjomba, mimi na wewe ndo tunaelewa hivyo.
Mimi na wewe ndo tunaelewa hivyo. Lakini kuna wadada wengi sana huko nje wako kwenye mahusiano kwa sababu boyfriend wangu ana pesa na siwezi kuondoka.
Sasa mtazamaji atakiwa aelewe.
Leo kanunulia wigi la 400,000, kesho nimenunuliwa Range, kesho kutwa nimepelekwa hoteli fulani expensive, nimeenda vacation Zanzibar. Kuna kaka wa watu huko ambaye kweli anampenda huyu binti, ana mapenzi ya dhati, lakini hana kitu. Unafanyeje?
Mimi nafikiri waende hivyo hivyo wapigwe makofi afu warudi. Mimi nakwambia hakuna mtu anaweza akavumilia kwenye makofi. Kuna vijana wengi wazuri kabisa, bado Mungu hajawafikisha pale alipotaka, lakini atawafikisha. Inakuhitaji tu kuwa na jicho hilo, kwa sababu sio mabinti wote, lakini mabinti wengi Dativa, we ni binti kitu wanacho lack, wanakosa lile jicho la ndani la tatu la kuweza kudeceive kwamba kuangalia kwamba kujua, yani tunasema wanashindwa
Nini Mungu ameweka kwa huyu kijana?
kupredict future ya mtu.
Yes.
Yani unakuta mtu amekaa na wewe, ni kweli huna hata buku, anashindwa kupredict future yako. Watu wengi hawana hilo jicho, hawaoni vision mtu alionayo, wanaona tu ile shida yako.
Na pesa zingine ndo hivyo, unakuta kweli mtu anazo lakini ana masharti, mara alale chini. Si unajua mjomba, mambo hayo yapo.
Wewe unajua nilizipataje? Kwa hiyo ukija lazima ni kunyanyasa. Wewe ulijua mimi nilikuwa nalala kwenye migodi kule na dondokewa na vifusi kwa wakati mwingine.
Wengine zina masharti, hatakiwi kuoga, we hujui.
Na kwenye jamii kubwa ya Kitanzania wadada kiukweli wanako katabia.
Mi nakwambia kapo, mi si mdada, sinakaa katikati ya wadada.
Hata sijuagi ni kwa nini. Kuna siku moja niliwahi kumuuliza mtu mmoja hivi, alikuwa ni binti. Nafikiri alikuja ofisini kwetu. Nikamuuliza, alikuwa anaongea sana hicho kitu, nikamuuliza, unataka mwanaume mwenye pesa, wewe una nini? Yaani una kitu gani ambacho unaweza ukaofa kwa wewe mwanaume? Yaani kuna value gani unahisi utaiongeza? Kwa sababu una demand, mimi siwezi kuolewa na mtu ana pesa haya. Wewe una kitu gani ambacho yule mtu atakipata? Kwa sababu kama huwezi kuolewa na mwenye pesa,
Msikie mjomba.
unajua mjomba, kipindi Mungu anamuumba Adamu, kipindi anamletea sasa Eva, alihakikisha Adamu ana kila kitu. Unaona? Akaona sasa Adamu hivi vitu ni vingi, ngoja nikuletee mama.
Vinamtosha.
Ni lazima vijana tujitume, tufanye kazi kwa bidii kiukweli.
Yaani tukubaliane tu na ukweli.
Tufanye kazi kwa kweli. Mwanamke vyovyote ilivyo, hata angekuwa anampenda Mungu kiasi gani, anapenda hela pia. Wanawake wana shida kuliko wanaume. Yaani unajua kwa sababu gani? Mwanamke alivyoumbwa, aliumbwa kupokea. Sasa atapokea nini kama hauna? Yaani kinachokuja tu kuna ni lazima upate labda mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili yako atakuvumilia tu.
Tupokee hii simu ya mwisho alafu tuende kwenye story nyingine.
Lakini kama huna changamoto
Hello? Ah, kakata simu.
sana tubipo. Nafikiri twende story nyingine.
Kwa hiyo tu tukubaliane kwamba sawa, ukipata mtu Mungu amekupa anajiweza, ana uwezo, ana pesa, good for you, well and good.
Na kama hakuna abuse
Lakini sasa sio ung'ang'anie hapo uteseke, mara umechomwa kisu, umepigwa panga, kisa kuna hela.
na anaku abuse. Yeah. Yeah, kabisa.